To Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Lift your head, let the joy run true. Senior Dave TV for me and you.
Senior Dave. Guys, good afternoon, good morning, good evening. It all depend unatuwatch ukiwa wapi. Habari yenu? Ni kazi tu. Niko kwa kamera, tutaongea baadaye. Nipigie simu. Yeah, so guys, as you can see, tumefika mtaa mgeni. Au I think ni mafans wale unapatanga wanapiga simu hapa pale pale kule. Yeah, so kulingana na vile mambo ya investigation inaenda, imesemekana ama imeonekana ni vizuri tuweze kufika kwa boma moja ama mbili za wale watu ambao waliweza kununua watoto kutoka kwao, si ndio? Na mimi nikasema guys, lazima nifike hapa on time. We just try to see kama tutaweza kusaidika. Nikiangalia ofisa hata wako hapa wanakuja na ndio tuambiwe ni wapi, kwa sababu huyu mama anasema ni hapa ni hapa, na mimi nikasema it is upon us now kufanya kitu tunaitanga kufuatilia, tuone kama tutapata justice ya wale watoto ambao tunasikia 40 something, kwa sababu haja yetu ni kuokoa maisha ya wale wanaharibiwa ama pia wale wanafinyiliwa, si ndio? Kwa sababu mtoto mdogo ni mtoto ambaye anaweza akafinyiliwa. This is biashara, we have to expose this OCPD, tuonyeshane tabia zake zenye anafanya za ujinga, na pia nimwambie simuogopi, nitakuanika mpaka you just apologize. Officer.
Yeah.
Yes. Mambo namna gani bwana? Mama mnono. Sasa unacheka nini? Falai. Ehe. Anasema tumefika ama anasema nini? Mbona unafanya fanya hivi?
Yeye anatuambia huku
Nasikia joto.
Eh?
tumefika, tumeenda pale,
Ni joto.
Mara anatuambia
Anasema aje huyu?
Nasikia joto.
wewe twende tuonyeshe ni wapi. Anasema sijui mara ni tumezunguka mpaka na huko.
Nasikia njaa.
tumeenda mpaka huko.
Nina huku.
Lakini lazima tutasaidika.
Songa hivi side nyingine
Hmm?
Ama kwanza aketi hapa kwa hii mafi ya ng'ombe.
Nina huku.
juu ya matai masaa na giza.
Eh. Mm.
Tena tukipata sio hapo, utajua hautatuzungusha hapa, sijui mara tuende hapo.
Ni hapo. Ni hapo. Ni hapa hivi. Tumefika afisa.
Hautatuzunguza tena.
Hapana.
Lazima uongee ukweli. Ile ukweli unajua. Ni wapi?
Ni hapa hivi. Hatutaenda sana tukiwa hapa sasa.
Twende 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 huko nasema ni wapi.
Na huko ulikuwa unatupeleka kufanya nini huko?
Sikuwa nakumbuka.
Eh? Huko unakumbuka?
Sasa hapo umetupeleka ni kwa ule mtu uliuza mtoto wake.
Sasa kwenye nilinunua mtoto.
Uliuziwa na bibi yake.
Niliuziwa na bwana yake. Sasa na mimi nikaenda nikauza.
Ulinunua mtoto aje?
Nilinunua 10K.
Si ulikuwa unasema ulikuwa unapenda dawa.
Ah, huyo ni kununua. Huyo si wadhao, wadhao.
Huyo mtoto mwenyewe ako wapi?
Wadhao. Hao niliwaambia wadhao ni wamama wenye nilikuwa natuma.
Light.
Hapa.
Hao niliwaambia wadhao ni wamama wenye nilikuwa napea kazi. Wenye nilikuwa naambia uende ushike mtoto fulani na uniletee.
Sawa, tuende. Wacha hadithi mingi hapa wewe.
Yaani mtoto anauzwa 10K bro.
10K. Kwani ni nyumba?
Njia gani wanatumia?
Hey, guy.
Wanatumia kijiji gani?
Yaani hii Kenya tumefika hapo. Ama hii si Kenya hii.
Unataka kuhepa?
Ni kuanguka.
Ha?
Kuanguka.
Sasa wewe unajua hata naweza kuambia ukimbie, uende 1 kilomita na hakuna mahali unaweza enda.
Ni kuanguka, kuanguka. Ni kuanguka.
Huyo hata ukiwacha hapo 500 meters anakimbia akienda wapi?
Hata namwambia 1 kilometer. Huenda anafaa aende 1 kilometer away.
Ni kuanguka, nilikuwa naanguka.
Unatembeanga hivyo?
Naumia mguu. Nimeumia mguu.
Kati umeumia mguu. Si utembee haraka, kwani unatembea ni kama una nini aje?
Ama tukusukume.
Hapana.
Huyu mtu si mgongo mbovu bana. Mbona anasema saa hii
Hapana. Hapana.
nadhani masaa ni ya ujinga kushida hapa tukisumbuana. We have a lot of things to do.
Naogopa.
Eh? Huyu hata ukimrusha hivi anaweza anguka hapo usikie ametoboka. Wapi? Ndio mliuza huyu.
Hebu niangalie.
Alikuwa mtoto wa kijana ama wa msichana?
Alikuwa msichana. Hebu niangalie hiyo gate.
Ati?
Nasema ni
Natafuta hiyo gate.
Mama unakuanga na wana wewe.
Kulikuanga Lakini nikumbuke.
ukumbuke.
Najua nikikuja kulikuanga usiku. Hebu niangalie hivi kidogo. Ah, ni huku. Mlango ndio na shida. Sijui kama ni huku. Ai.
Hii maneno unajua vizuri, wacha kutupima akili ati mara unaenda hivi unaenda hivi ndio tuone umesahau.
Hapana, sikumbuki.
Shida yako ni nini?
Ah, nimekumbuka.
Umekumbuka nini? Ni aje boss? Uko mzima?
Eh? Tutaki tukiingia huko.
Kuja hapa kwanza. Ukijaribu kuropokwa hapo kusema sisi ni madCI na nini, tutapatana na wewe. Weenda pale ongea naye kama rafiki yako, umwambie hata sisi kuna ile nini tuko nayo. Unasikia hiyo?
Sawa sawa.
Yesu hapa wewe.
Mwambie sisi ndio mabosi wako, unasikia?
Sawa sawa. Sawa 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 sawa.
Eh? Sema sisi ndio mabosi wako.
Ukijaribu kuongea pale wajue sisi na kina nani hapo tutapatana.
Sawa.
Sawa?
Yaani anapiga analia kama kanyoni.
Ndio anamuuliza
Wewe.
OCS akidunga unasikia unalianga hiyo.
Wacha ende hapo nini?
Usinipige tena, sinawaonyesha.
Fungua mlango.
Sijui kama ni kule. Ai. Oh, ni huku. Huku ni kama hakuna mtu. Ah, mambo mambo.
Ah, manze, rada.
Poa.
Siku mingi bana.
Ah, uko tu.
Niko karibu karibu.
Hey, umepotea aje?
Ah, mi niko.
Uko fiti man? Ah, kunaendelea aje?
Hmm? Si ndio?
Ninaendelea fiti.
Hmm?
Hata ndo nilikuwa na chana chana hapa.
Oh, na sisi ndio tumeingia.
Chana chana chana.
Niko na hawa mabeste zangu.
Ah, ni aje?
Niaje?
Poa poa.
Uko fiti?
Ah, brother. Mambo namna gani?
Ah, poa poa.
Uko mzima?
Niko mzima bana.
Naona mko hapa.
Tuko hapa.
Eh.
Kumedi tu.
Wow, asante.
Kajaba mdogo.
Mdogo mdogo tu.
Nikajaba tu.
Unaweza jipa kiti hapo.
Tunaweza pata sisi.
Eh.
Tunaweza pata.
Kajaba, kajaba.
Hata nikumalizia lakini unaweza rusha tumatai ama kitu kamoja hivyo.
Sasa kunaenda aje Morio?
Eh.
Madhe kutulia siku mingi hatujaongea.
Eh, sana. Eh.
Imekuwa aje?
Uko sawa?
Mhm.
Sasa kunaendelea aje?
Ah, mimi nakutegea tu, unajua ni siku mingi hatujaongea. Hata sikuwa na expect unakuja.
Sana. Ah, nimesema nikutembelee na hawa mabeste zangu.
Mhm. Mhm.
Eh.
Ah, hao ni akina nani?
Hawa ni mabeste zangu.
Mhm.
Hawa ni marafiki wangu. Si unaona natembea na marafiki wa nguvu.
Aitagwa Kapengo.
Naona ni wa nguvu,
Mm.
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 wanakaa kutomboka.
Si ndio hawa wanatomboka.
Wanakaa kutomboka.
Mm.
Ni kweli.
Yes.
Mm.
Mm.
Sasa kunaendelea,
Na huyu Bazenga amenyamaza sana.
Yep.
Oh, comedy tu.
Fresh.
Mm.
mambo inaenda aje?
Mm.
Labda unipange vyenye
Na ile shughuli yetu iko aje?
Huyu ni yule ulisema tunakuja kupea zawadi.
Eh.
Okay.
Mm.
Aha.
Huyu ndio tunapea zawadi na huyu ndiye tunafanyanga na yeye Mambo mingi, ni beste yangu sana.
Aha. Acha nimweke hii ndio
Ni beste na ni rafiki.
ajue leo lazima angukie zawadi.
Ndio.
So wako na kazawadi kangu.
Kazawadi kako.
Zawadi lazima.
I think ni kitu mnono, kitu itashikika, si ndio madhe?
Ah, si ndio? Si unajua?
Najua tumetoka mbali.
Si unajua mimi siwezi kuangusha. Si ndio?
Yes.
Sawa, unataka tupange hii biza aje?
Sasa hii business
Mzigo ulifikisha ama bado kuliendaje?
nilifikisha, sasa ndio maana nimekuja kukuambia mambo iko sawa.
So tunaweza endelea na B.
Tunaweza endelea, ukipata mwingine unaweza ni.
Lakini hiyo dao iko chini madhe, inabidi uongeze kichere.
Sasa
Hiyo bei iko chini.
hiyo yote 10K.
Hiyo bei iko, hiyo iko chini.
Hey. Sasa umeanza kuruka.
Uongeze hata kama ni 5,000.
10K ni ya ile shughuli ingine.
Unajua ni kuongea, ni kuelewana tu.
Ilikuwa ya shughuli, ilikuwa ya shughuli ingine hapa.
So huyu ni yule anakuleteanga hizo shughuli.
Huyu ni yeye ananisaidianga.
Wow, thank you. Mambo imekuwa mzuri mzuri.
Huyu ndiye rafiki yangu sana.
Imekuwa mzuri.
Na hajawahi
Ilikuwa rangi ya dhao.
Lakini 10K wana mimi naona tumuongeze.
niangusha.
Tunaweza muongeza.
10K, alafu ukilinganisha hiyo shughuli, si unaona pia ni shughuli iko riski riski kiasi, so at least
Risk. Juu mtu
Na pia huyu anajua hiyo shughuli eh?
uongeze ka kitu. Huyu hata nilikuwa nataka kumrecruit lakini bado hajajua, lakini nataka ajoin, nataka ajoin hiyo shughuli.
Si muunganishe na mimi.
Ajui.
Ako sawa.
Juu hata yeye si msee wa kupayuka payuka.
Oh, okay.
Kazi ni bora do.
Si ndio?
Bora kichere.
Bora pesa.
Acha tu shughuli ifanyike.
Mm.
Sasa mama Zwayu anasema aje kuhusu ile nini? Ile kitu unajua.
Hata bado hajajua, nimecheza chini, bado hajajua, yeye watajua but
Bado unambangaisha hapo.
bado nacheza chini.
Unachorea. Oh.
But ni ngumu wajue, ni ngumu wajue.
Asijue.
Hiyo leo ni kali bana.
So rada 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 sasa mchoro ni gani?
Sasa
Saa mchoro, nyi mkinipea tu order, madhe atawa connect.
Si ndio?
Bora mi tu ni order. Mi nachapa shughuli.
tunataka 10.
10.
Unaweza patikana hiyo rada rada hiyo
Mnataka kutoka lini?
hata leo.
But
Unaweza hata mkachangamuka na ndugu yangu hapa, tuambie kama mnaweza changamuka.
maybe kutoka kesho, juu kulingana tena na hii masaa. Najua sikuwa nimeplan. Hata sikuwa nimeplan madhe bedhe tutapatana leo. Maybe kutoka kesho, but sahi.
Ndio nimesema leo nikutembelee.
But lazima ipatikane kesho. Hata mkitaka 20. Ai, bora kichere.
Si ndio?
Bora kichere. Kitu inashikika.
Ni kweli.
Ama ni aje brother?
Iko chonjo kabisa. Alafu nilikuwa nataka
Kazi lazima tupige.
Kazi.
Wajua kuna watu wengine ukifanya biashara na wao wanakuanga wa kupayuka pale, yaani wanaongea pale. Hii kitu nataka tukiongea hii kitu hapa.
Inakuwa ni yetu.
Wakati tulikuwa tunakupea gift, hii ikuwe imebaki hapa ndani, unaona? Mtu asitoke hapa tena naenda kuongea hii maneno place ingine. Unaona? Lakini Madhe amekusifu sana, ametuambia vile wewe unakuanga
Tumepiga bizi na madhe. Tangu kitambo. Na madhe si mtu wa kurukiria hii maneno.
Sasa hiyo hiyo ndio hata imetupea ile motisha ya kukuja, unaona? Tumekuwa na imani na wewe, tunajua kila kitu inaenda kuwa sawa pale.
Mkiwa na mimi kila kitu iko sorted.
Iko best.
Ni kweli?
Iko best.
We, na hii ni noma bana. Yaani oya, si wewe unaelewa hiyo form?
Uza. Bado nichapishie hizo story bado za mabizna.
Alikuchapishia story gani?
Kwa sasa tulikuwa tunabonga tu kiasi, kuna kabizna upiga.
Kabisa na gani?
Ah, bizna tu fulani hivi.
Ni hii yetu hii. Ama
Cheza tu chini, bado hajajua, cheza tu chini.
Hajajua.
chorea kidogo.
Nitamuunganisha tu, tulia tulia morio.
Hiyo ni fiti.
Wazi wazi.
Hawezi payuka huyo.
Yes.
Ah, mimi si msi wa kupayuka. Cheza chini ya
Au hawezi.
Yes.
maji.
Huyu ni muri wangu.
Anafaa kuwa kwenye hii kikao man.
Mtakunywa kamzinga.
Ah, iko fiti.
Acha tu ni nini kajaba.
Unakashikishanga hivyo?
Ya hivyo na tuna majoti.
Hii sasa hii ndio bag yenye wanasema, hii ndio sasa ile bag ya lele mtoto.
Alele mtoto ndo hii sasa.
Ndio hii sasa eh. Bag ni gani? Ndio hii.
Kumbe unanao hii mambo. Naona unanao hii mambo.
Ya, hii naielewa. Eh?
Bagi ya mtoto.
Hii ndio hiyo bag. Wanauliza bag ni gani?
Bagi imebeba nini?
Noma. Imebeba nini?
Alele mtoto.
Na by the way, mlipatanaje na huyu?
Madhe.
Huyu mwadhe huyu dosi yetu.
Madhe ni pirika pirika tu hivi aso za mtaa. Niseme tu ni God.
Wallahi.
Tukajuana tu hivyo, tukakuwa tulikuwa tunafanya 1 2.
Ulimpata wapi?
Akaniunganisha tu na hii biz. Tulipatana tu huku mtaa.
Sasa hii umeichapa kwa muda gani?
Sahi.
Buda, hata kama unajua hiyo nao ni siri yangu. Na tena nimewaona tu leo, hata maadhi sijui ni hao ni akina nani.
Tuko na baadhi hapa, si ndio watu?
Hufai kutuogopa.
Madhe ako hapa. Ukiona madhe ametuleta hapa, ujue sisi ni
Si ndio sasa, si ndio wenye shughuli sasa.
Hata nikiona maadhi hapa.
Si ujue sasa ndio wenye shughuli.
Unajua ni maadhi tu najua. Hapa ni maadhi tu najua. Nyi wengine nimewaona leo.
Yeah.
Unajua ama utamueleza kwanza sisi ni akina nani?
Nimeshamweleza.
Hata jina mimi kwanza mimi naitwa Jose. Mimi naitwa Jose.
Jose,
Mimi naitwa Kapengo.
Kapengo. Na ndugu yangu hapa Kadunda.
Naitwa Kadunda.
Sasa mimi Kapengo, ni mimi nimekuwa nikipeana hiyo kibarua ya kwamba mnafanya kazi nzuri sana. So mimi ndio nilitafuta huyu mama na nikamwambia niletee mali mingi. Lakini kuna mwingine mlikuwa mmeleta kalikuwa kamekonda bana, mlikuwa mmekata wapi?
Ngoja kwanza. So umesema wewe ndo unapeaga maadhi hiyo shughuli.
Mimi mwambie mimi ni nani?
Huyu ndiye bosi wangu.
Yes, this is my secretary. This is my treasurer. Wakati unahitaji kulipwa ni yeye huanga anakulipa. Yes. Sasa
Na mbona huyu akai rangi ya dhao? Mbona mnanichanganya?
Ni yeye anakuanga hivyo.
Mimi nakuwa hivyo serious.
Hiyo ndio luku yake.
Unajua ukiwa na kichere, ukiwa na unabeba kichere, hawezi.
Najua huyu amebonda sana, hata sura haikai do bana. Unaniambia ni secret na amebonda sana.
Huwezi beba kichere alafu unategesha watu.
Huwezi beba kichera alafu kuwe una ile nini.
Ah, nategesha.
Lakini unajua
Sura lazima ukuwe na sura ya kazi bro.
kichera na sura ya kazi. Lakini acha nikubali, acha nikubali tu.
Na una TP vizuri unaona eh.
Sasa mimi ndio bosi wenu na tumeona ni poa kama officials tuweze kufika hapa kwa sababu ametuonyesha watu kadhaa, lakini akatuambia kuna kijana ambaye amemsaidia sana, amemletea mali. Sasa nilikuwa nataka tuongee at least hata tuweze kusikia ni shida kama gani inakusumbua, ile unasikia ni kama unaweza taka tuweze kukusaidia.
Okay, kwangu hii shughuli unajua nayo haikuangi rahisi, unaona. Pia hii shughuli lazima uko
Ni ukweli,
kuichapa si rahisi juu pia lazima unajua kupata hao watoi ni ngumu.
si rahisi. Ni ukweli.
Lazima uconvince mtoi. Tena huwezi chukua mtoi place yenye iko na watu wengi, unaona.
Lazima.
Juu ukichukua mtoi place yenye iko na watu wengi, unaona pia wewe unaweza chomwa uambiwe wewe
Yes,
Kweli.
ni na shughuli zako ziishie hapo.
ni ukweli, ni ukweli.
So challenge moja ni hiyo. Challenge nyingine unajua pia hii shughuli inahitajika hideout, unaona. Juu huwezi teka mtoi saa hii. Lazima mteke na ukuwe na place ya kwenda kumuhide, unacheki.
Ni ukweli, ni ukweli.
So challenges tuseme tu ni kichere. Juu unapata hiyo hideout pia kuipata ni ngumu. Na kuipata juu huyo msee mwenye anakurentisha anajua shughuli yenye unafanya, anataka kukurentisha domo, unacheki. So hiyo ndo challenge yenye iko.
Oh, challenge moja ni hiyo kupata like hauna enough capital ya kufanya hiyo biashara.
Una enough capital.
Na sasa wakati mnaenda sasa kuwashika pale mnatumianga method gani? Kwa sababu naona this guy are to did train.
Kabisa.
Sasa unajua mtoi ni mtoi tu.
We need to reward them. We need to reward.
Mtoi hata ukimdanganyilia tu na kitu kidogo atakufuata. Tena unajua vitu zenye tu wanapenda, kuna wenye wanapenda ringos. So akiona umembaia atakufuata hadi kwenye wewe unataka.
Oh, Ringos, oh, Ringos, I'm trying to understand the Ringos.
Anakufuata tu. Yaani una make sure unadanganyilia mtoi na kitu chenye yeye anapenda, unaona. Though hatujafikia hapo mahali sijui ya kuweka madawa, unajua bado ni watoi.
We hauna watoto kwanza tu unaweza piga deal sahi sahi. Hauna watoto wako kuzaa?
Saa hii.
Tunaweza
Saa hii unajua hata mathe akikuja hapo ameniambia.
na huku umejipanga.
So sikuwa nimejipanga.
Na wewe uko na mtoto? Ushaikuwa na mtoto? Ama ulituletea?
Nishaikuwa na yeye. Of course, of course niliwaletea.
Oh, ni ule uliniambia Oh.
Oh, yule Winnie. Yule alikuwa anaitwa Winnie. Si ndio?
Hao kasichana.
Ni Winnie. Oh.
Oh, kalikuwa kanaitwa Winfred. Okay, ama ni kale tulipeana Germany.
Winnie, Winnie, Winnie.
Sijui alikuwa na Winnie.
Alikuwa anaitwa Winnie.
Oh, Winnie.
Yeah, Winnie.
Winnie.
Yeah.
Kalikuwa grade, kalikuwa ulisema ni ka grade?
Sasa labda madhia tuambie.
Alikuwa grade 5.
Grade 5.
Kalikuwa kajanja.
Kalikuwa kajanja sana. Nimekumbuka kale tulichinja kichwa ikaangalia, nimekumbuka kale kalikuwa kanasumbua kuchinjwa kichwa.
Alikuwa kanono.
Ni oh. Sasa
Sasa unaona kama anapeana wangu.
Biashara nafanya poa.
You need to be rewarded. You need to be rewarded.
Ama namna gani?
Loyalty must be rewarded. Loyalty must be rewarded. Ni kweli?
Naona shughuli inaanzia kwangu.
Na sasa niulize, by the way. Ni huyu ulikuwa unaniambia anapiganga hii shughuli na bibi yake hajaijua?
Eh.
Kwani unafanyanga nini bwana bibi yako hajaijua?
Hiyo ni kucheza tu chini. Tena si lazima atuambie wife siri zako zote. Si bora tu yeye aone kichere. Unajua cha muhimu saa hii ni kichere, si ndio? Bora tu nicheze chini. Hajaijua.
Kweli naona.
Ulimconvince aje ukamwambia huyo mtoi ama kulienda?
Unajua hata saa hii chenye iko bado hajajua. Hata saa hii bado hajajua. Unacheki? Hajajua ni mimi nilipeana mtoi. Yeah.
So yeye anadhania tu alipotea tu.
But anajua mtoi ako missing, but hajani suspect.
Welcome to Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV to the world. Senior Dave TV to the world. Be inspired, entertained, be blessed.